Haya, mwenye swali basi aseme haraka hapa, angalau mmoja. Haya, wewe sogea hapo mbele. Maji mbulele turahangolera mpamenzi.
Mheshimiwa Rais, mimi kwa majina naitwa Abeli Mpinga. Mimi ni mjasiriamali. Kwanza kabisa nakupongeza kwa yote unaoyafanya, manake ndio Watanzania tuliokuwa tunayataka. Mimi nina hoja tatu. Hoja ya kwanza, Mheshimiwa, Igunga tuna changamoto ya maji. Maji ni shida sana. Tunaomba mradi huu wa Ziwa Victoria uongeze kasi tupate maji. Swala la pili, Mheshimiwa Rais, barabara. Hatuna barabara mitaani, mabarabara yote mabovu. Barabara zote mbovu. Hapa tuna mradi wa skimu ya umwagiliaji Mwanzugi. Barabara mbovu Mheshimiwa. Kila mwaka barabara hii inabebwa na maji. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa tupate lami mpaka Mwanzugi. Jambo jingine Mheshimiwa, kama itakupendeza, maisha ni magumu sana. Fedha hakuna Mheshimiwa, watu wana hali mbaya. Kina mama wananyang'anywa TV, wananyang'anywa friji kwa ajili ya mikopo midogo midogo. Hali imekuwa ngumu Mheshimiwa. Tunaomba Mheshimiwa uachie fedha. Mengine yote hatuna tatizo na wewe. Yakikamilika haya mzee, hata ukitawala milele hamna shida. Mwisho Mheshimiwa Rais na chama chako tunakupongeza kwa ushindi wa serikali za mitaa kwa kishindo. Asante.
Wewe mbona unafanana na Chenge? Ni baba yako? Au Mheshimiwa Chenge alipita pita hapa kidogo siku za nyuma? Jamani, hafanani na Chenge huyu? Igunga oye! Ndugu zangu wana Igunga, nimesimama hapa kuwasalimu. Ninawapongeza kwa kazi mnazozifanya. Nimeona ile mbuga ya Wembere na maeneo mengine yandije kutabagurwa, panalimwa mpunga, mnafanya kazi nzuri. Ninafahamu changamoto ni nyingi na changamoto za nyingine haziwezi kaisha kwa siku moja, lakini nianze kwenye hili swala la maji. Tuna mradi mkubwa wa kutoa maji Mwanza mpaka Igunga pamoja na Nzega na Tabora. Mradi huu umeshaanza ndugu zangu, umeanza na kazi ya upembuzi yakinifu. Hatua ya pili ni ya usanifu, kwamba mabomba yale utayalaza wapi. Hatua ya tatu ni ujenzi. Ninajua waziri wa maji ameshakwisha kuwaeleza hata kwenye bunge na kila mara tunazungumza kwamba katika miji ambayo itafuatia itakayopata maji kutoka Ziwa Victoria ni mji wa Nzega, Igunga na Tabora. Na ahadi ndugu zangu ni deni, msiwe na wasiwasi. Tuliahidi na hata leo narudia kuzungumza kwamba hiyo ni ahadi yetu, na mimi naamini huwa sisemagi uongo. Naomba muamini, lakini mchakato wa kulifikisha mpaka mabomba hapa inachukua muda. Ni tofauti na kuzidoroko zuge gongo no winge mtebile. Pako kasembe kwanza maliwa. Mnajua kisukuma kisukuma kidogo sana angu. Mpaka chemshe wepande ke namba 1. Hatua zilizopitia ni nyingi. Nasema uongo, najua hapa mpiki gongo wala hamnywagi. Natoa mfano tu.
Lakini hata kama unafuga ng'ombe au unalima mpunga, lazima uanze kwanza kuvuruga kwenye matope kama mle, upeleke ng'ombe au ulime kwa jembe, baadaye uchukue mbegu zile uzipande, ndipo mpunga utaupata. Sasa kwenye hatua hizi za maji tumeshatoa ahadi na fedha zipo na zimetengwa kwenye bajeti. Hata kwenye bajeti ya mwaka huu zipo. Ninawaomba ndugu zangu wa Igunga muamini. Kwa hiyo narudia na leo kuambia mradi wa Ziwa Victoria katika mji wa Igunga, Nzega na Tabora upo pale pale. Igunga oye! Kwa hiyo wala msihangaike kuuliza mtu mwingine, nimesema mimi. Mradi upo na umeshaanza kufanywa, kwa sababu wale maconsultant tayari wameshaanza kufanya kazi, na nina uhakika hata hapa wameshakuja kupita, hawajaja hapa kupita maeneo maeneo. Sasa kwa nini hamuamini? Uwebonkero urego mana urego bona ote kuteba keke ng'ombe ine kanyaga. Igunga oye! Igunga oye! Ninafahamu mna changamoto nyingine ya madeni ya wakulima wa pamba, yameanza kulipwa, lakini naendelea kutoa wito kwa wale wote walionunua pamba za wakulima katika mikoa inayolima pamba, wahakikishe wanalipa madeni hayo kabla ya wao kuanza kushughulikiwa. Huwezi ukachukua pamba ya mtu halafu bado usimlipe. Ninajua wameanza kulipa, hata hapa Igunga wapo ambao wamelipwa, lakini hao waendelee kumaliza madeni. Mmezungumza swala lingine la hela zimeisha mfukoni. Usipofanya kazi hela zitaisha tu. Usipofanya kazi hela zitaisha. Ukitaka hela fanya kazi. Wapo watu sasa hivi wanalima mpunga, baada ya miezi kadhaa watapata hela. Sasa wewe uliyekaa hapa kijiweni kila siku unapiga story hela hela, mokatorwe. Ni kweli wapo wanawake wenye pesa, nasema uongo, ambao wanakwenda kuposa, wanatoa mahali kwa mwanaume. Nasema uongo ndugu zangu? Aliyeoa ni mwanaume au mwanamke? Ati wakina mama batewa baletora wakuisha nongosha baliho mayo nderemba mayo, kwani batewa bakema balihonga bagosha. Cha bure hakipo, na mimi lazima niwaeleze ukweli. Hata mimi sina. Kinachotakiwa ni kuchapa kazi. Hata maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Maumeme yamefungwa hapa. Waliokuwa wanachimbia haya mashimo si ni watu hawakulipwa hela, lakini wapo waliokuwa wamekaa wametazama tu. Wapo wanaochimba mitaro ya barabara, wapo wanaolima pamba leo wanalipwa hela. Kalime hata viazi, kalime hata matikiti maji. Ukisimama hapa barabarani yataliwa tu mpaka hata Dar es Salaam. Lakini vya bure kweli vimeisha na bado vitaisha zaidi. Huo ndio ukweli. Wewe ukitaka pesa nenda hata kwenye machimbo. Wangapi wanaenda kwenye machimbo kule wanachimba wana bahira. Kaibebe moko. Wewe unataka mkono wako uwe soft, alafu nataka hela ya bure, haipo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sikuja kuleta hela. Mimi nimekuja kuambia ukweli wa Tanzania kwamba wafanye kazi. Miaka ya nyuma mnafahamu hili barabara lilikuwa halipitiki. Kwenye mbuga za Wembere pale zilikuwa hazipitiki. Watu walikuwa wanatoka Shinyanga, wanatoka Mwanza, wanapitia Kenya, ndipo wanaenda Dar es Salaam. Nasema uongo ndugu zangu? Inawezekana tumeshasahau. Kwa hiyo serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara.
Serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kujenga vituo vya afya. Serikali inatafuta fedha kwa ajili ya madawa ya wananchi. Serikali inatafuta fedha kwa ajili ya umeme. Serikali inatafuta fedha kwa ajili ya madaraja kama Mbutu. Serikali inatafuta fedha kwa ajili ya huduma muhimu. Haiwezi kutafuta fedha kwa ajili ya kukulisha wewe na mke wako. Na orooka iwa na akakema kwa kupera. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu tufanye kazi. Hata kuku ukifuga, kikulia ruruma sute sute ruruma kumbi. Tufanye kazi, na mimi nawaeleza ukweli. Kwa hiyo njia pekee ya kuleta hela ni kufanya kazi. Hata Ulaya wanafanya kazi, wasiwadanganye. Hata Ulaya wapo wanaolala kwenye mashimo. Mimi nimeenda Ulaya, wapo wenye shida kuliko huku, na kule bahati mbaya kuna baridi. Kwa hiyo ukitaka kuyatengeneza maisha yako ni kuchapa kazi. Na mimi nawafahamu wananchi wa Igunga, ninyi ni wachapa kazi wazuri. Hongereni sana kwa kuchapa kazi. Hata huyu aliyeuliza swali naye ni mchapa kazi. Si ndiye bwana akashitambe kale duda duda yana. Swala la barabara. Barabara za mjini ndugu zangu, kila mahali kuna mgawanyo wa kazi. Hizi barabara za halmashauri hizi zinashughulikiwa na halmashauri yenu. Mna madiwani, mna mwenyekiti wa kanseri, mna mbunge ambaye pia ni mjumbe wa baraza la madiwani. Nisikilizeni basi, mimi haya mengine ni yenu. Sasa kwenye baraza la madiwani wanapokwenda kuzungumza, wao